Ndio,
Asante. Mwaka huu tuna makambi ya section.
ndio,
Wewe kama mkurugenzi mkuu wa CAS Taifa, una nini cha kuzungumzia kwa habari ya makambi haya ya section?
ndio. Ya kulingana na ratiba yetu ya kitaifa ambayo ratiba zetu sisi za kitaifa tunaanza kuzitengeneza mwezi wa 9.
Sawa.
Mwezi wa 8 ni kamati ya utendaji ya Tanzania Assemblies of God wanaandaa kalenda, alafu mwezi wa 9 tunapewa idara, nasi tunaandaa idara tunazipeleka makao makuu, makao makuu wanaziunganisha kwa pamoja, halafu zinaenda majimbo mwezi wa 10.
Okay. Sawa.
Majimbo na wenyewe wanarudisha, alafu baadaye majimbo watapeleka section mwezi wa 11, alafu kanisa la mahali pamoja mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sisi ratiba yetu ni kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 6.
Sawa.
Hiyo tarehe haina mwingiliano.
Okay.
Haina mwingiliano kwa sababu ni ya kikanisa na ilishakubalika kuanzia mwezi wa 9 mwaka jana.
Ni ya kikalenda. Ya kikanisa. Okay. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo niwaombe sasa viongozi wote wa section, niwaombe chonde chonde. Tarehe hii ni tarehe ya kwetu, nchi nzima tunafanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo waandaaji wa haya makongamano ya ngazi ya section ni wakurugenzi wa section na kamati zao. Lakini wanenaji wa haya makongamano pamoja na kwamba watakuwepo na wengine, lakini viongozi wetu wa majimbo, ikiwa na maana zile kamati ya jimbo, mkurugenzi, makamu, katibu na mtunza hazina, wao ni wanenaji. Katika wanenaji wakubwa, wao ndio mmoja wa wanenaji wakubwa kwenye hayo makongamano. Najua wageni rasmi wanaweza wakawa na choice, wakachagua wenyewe kama wanataka mgeni rasmi awe nani, awe baba mwangalizi, na tunapendekeza baba mwangalizi akiwa mgeni rasmi itakuwa nzuri, itapendeza sana kwenye ile kamati ya section, ili tutembee pamoja na wazee wetu.
Sawa. Awe nani? Mgeni rasmi. Sawa.
Lakini pia wanenaji wasisahau hao. Kwa hiyo wajiandae vizuri, na tunamwamini Mungu sana kwamba tutakuwa na makongamano ya kipekee na ya baraka sana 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 sana.
Wow.
Kwa hiyo ninawaomba kwenye makongamano yetu wasisahau kufanya kazi ya umisheni. Maana yake tunafanya kazi ya umisheni kwa njia ya maombi, tunafanya kazi ya umisheni kwa njia ya kwenda, lakini kwa njia ya kutoa. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tutoe kwa ajili ya umisheni ili twende pamoja na maono ya kanisa mama.
Ajili ya umisheni.
Kwa hiyo kutakuwa na hilo. Na kuna wengine wameniambia huenda asubuhi kukawa na semina, jioni wanataka kufanya mkutano wa Injili. That's good.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kabisa. Tunataka vijana waingie kwenye moto, wawashwe, wachochewe ili waende kumtumikia Mungu kwa bidii zote. Ndio.
Baba mkurugenzi, umekuwa ni kielelezo kizuri sana yanapofika makambi haya kwenye upande wa kuchagua masomo.
Ndio.
Kwenye makambi haya ya vijana, wewe kama mkurugenzi ungependekeza masomo yapi yawe kipaumbele sana kwa vijana?
Ya tutawapa waraka maalum ambao wiki ijayo mtapokea, ambao unaeleza pamoja na mengine mtakayokuwa nayo, lakini masomo, aina ya masomo.
Okay. Sawa. Aina ya masomo.
Kwa mfano somo la uamsho, never miss. Yaani hilo piga mengine utasahau mengine, hilo lazima liwepo, lazima liwepo.
Hilo lazima liwepo. Lazima liwepo. Sawa.
Lakini pia makongamano hayo lazima yazingatie age, yazingatie jinsia.
Sawa.
Sio yale ambayo mnawakutanisha wote mahali pamoja.
Kwa pamoja. Yeah, okay.
Kuwe na ibada za pamoja, lakini kuwe na nyakati ambazo labda mabinti peke yao, vijana peke yao watakuwa na hizo session, lakini pia na umri.
Okay. Sawa.
Kuna wengine mfano hao chipukizi, huwezi ukamweka na kijana mkubwa hata kama ni kwa kijana. Kwa hiyo lazima wazingatie hayo maeneo. Lakini kuna professionals, kuna watu ni wafanya biashara, kuna watu wana nani sawa, lakini hao watu lazima tukutane nao.
Okay. Sawa, sawa, sawa.
Lakini tukiwa group kuanzia asubuhi mpaka jioni, haita ni kazi kubwa tunachokipata.
Ni kazi kupata tunachotaka.
Na sisi tumeanza na huo mfumo kuanzia taifa kwamba makongamano yetu sisi yanajali yale makundi, makundirika lazima yaangaliwe hayo, ili tulete ukombozi na tuweze kukutana na watu wapate.
Makundirika. Sawa.
Huwezi ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wa miaka 35 na huyu wa 15 wanataka wote wapate, hawatapata sawa sawa. Kwa hiyo niwakumbushe viongozi wangu wa section, hilo msilisahau.